Mimi nikikuja hapa mara ya kwanza niko na announcement nikiendelea kwa nafasi yangu. Watu wa Jacaranda mmebarikiwa. Watu wa Lower Savannah Embakasi East mmebarikiwa. Kijana sasa mmepata kijana mwenye anakuja simama sababu babu anaenda governor. Tumepata kijana chipukizi mchapakazi Calvin Okoth Gaucho anakuja kusimama mbunge hapa. Kwa hivyo huyo ndiye anakuja kuchukua hapa.
Mtu ajui hata kuandika matako yake.
Hiyo ni ng'ombe.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Mtu mwenye hajui kuandika matako yake.
Speaker, Mr. Speaker,
Mtu ajui kuandika matako.
nani, oya, oya, nani, wacheni kucelebrate sana, wacheni kucelebrate sana.
Mwambie andike jina governor. Mwambie andike jina governor.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nikiingia hapa, before niingie kwa mada, nimeona mtu hapa anasema ati William Samoei Ruto hafanyi kazi, ati kijana yao Natembeya anafanya kazi. Mr. Speaker, kama Ruto ataona hii clip, Ruto zima hizi pikipiki zako za betri wiki moja uone kama watu watakuja hapa kama tumbo imepotea. Kwa sababu Mr. Speaker, Ruto hawezi kupea kazi alafu tena unasimamisha pikipiki ya Ruto pale nje unakuja kumtusi hapa ndani. Ruto zima pikipiki yako huko State House. Mr. Speaker, naingia mada. Kuna mada imesema hapa ati kitu yoyote ikifanyika mbaya, huyu Mutalukanzu koti kubwa ndiye anatanguliaga kujua.
Hizo ni vitu tulishakata.
Mr. Speaker, ati huyu jamaa na nimesikia watu wana echo na ni ukweli. Wakati Raila Amolo Odinga alikufa na hakuwa ametangazwa, Rigathi Gachagua Mutalukanzu alitoka kwa TV akasema kama Raila hajakufa awamuke aongee. Si muliona hiyo? Alijua aje yeye ndiye aliua Raila. Huyu mtu alisimama akasema ati yo Albert Ojwang ameuliwa na polisi Mkalenjin. Huyo mtu ndiye aliua Albert Ojwang. Huyu mtu alikuja ile siku yenye kijana mwingine alikuwa abducted akawachwa pale nini? Pale Luanda, Vihiga County. Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto ni mzuri, mtu anaabductiwa na anawachwa baada anaenda kwa disco matanga na anawin msichana anasema ati oh, nilienda kukina msichana akanipea nguo.
Najua ule alikuwa mkale.
Ile ya Uhuru Kenyatta ulikuwa unaabductiwa unapatikana kwa gunia River Yala, Mr. Speaker. Kwa hivyo hii abduction ya Ruto ni mzuri, mtu anaabductiwa hapa unapatikana Machakos. Yaani ni discipline tu unapewa. Unatolewa Western unaenda kuwachwa Machakos, Mr. Speaker. Hiyo ni kitu mzuri. Na mimi nataka kusema au huyu Rigathi Gachagua au watu wenye wanasemanga kama wamekufa, huyu mtu ndio ni kama anauanga watu. Na mimi nataka suspect wa kwanza, Ruto shika Rigathi Gachagua na make sure, umejua mnasemanga hapa mnafikirianga na joke. Shika huu mtu weka hapa Inda. Mr. Speaker, mimi pia nitafanya makusudi, nitaenda tu hapo mbele ya Inda nipige polisi ngumi, niwekwe hapo ndani, nikutane na Rigathi Gachagua kwa sela. Mr. Speaker, hapa zenye nitampea piga, nitapiga huyo mtu atatoka kama mdomo yake imefura Mount Elgon, Mount Elgon. Niko serious na huyo mtu Mr. Speaker.
Mapua itakuwaje? Mapua.
Huyo mtu mapua yake itakaa kama mapua ya bukusu.
Mapua yako.
Mr. Speaker, mada ya pili Mr. Speaker, nimesikia hapa mtu anasema ati oh, sijui Kanji ataretire next year, ati Mkalenjin ndiye atachukua, ati Martha Koome ataretire, sijui Mkalenjin ndiye atachukua. Kama ni mimi ukiniuliza, kwanza hii constitution ya 2010 ilikuwa ya Raila Amolo Odinga na alishakufa. Hiyo constitution tutupilie mbali, tutumie ile ya Moi, ile ya devolved government itolewe. Mr. Speaker, hii Kenya inafaa tutumie ile katiba ya Kibaki na Moi. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Tunataka hii Kenya ikuwe kama ile wakati wa Moi. Wakati wa Moi hata kama choo ilikuwa inataka kujengwa Mount Kenya, pesa ilikuwa inatoka kwa national government. Saa hii ikikuwa hivyo, umejua Mount Kenya wakitaka kufanya development yoyote, hata kama ni choo inataka kujengwa, ni mimi nitatumwa ama Oscar Sudi. Mr. Speaker, hata kama ni choo nitatumwa kujenga Othaya Mount Kenya, hiyo choo nitajenga ikiwa imekaa hivi, ianguke huko Speaker, kwa sababu Mr. Speaker, hawa ndio watu ambayo wameleta hii shida yote Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, ukitaka kujua watu ni watu bure, angalia record zenye hao watu wanatengeneza. Ati Mkikuyu akitaka kutengeneza record, ati anakula kidheri kwa line akienda kupigia Raila asipite. Hiyo ndio record ya Mkikuyu anatengeneza. Record ingine ati anaenda kuhug miti. Mr. Speaker, kama ningejua kama hii miti inatoa pesa, Sisi Wajaluo, mimi naweza hug miti nikufie hapa, Mr. Speaker. Wakikuyu hakuna kitu wenye wanaweza. Leo nimeona mwingine anaongelea siasa hapa akisema venye Ruto ni mbaya. Mimi nashangaa na Kikuyu mwenye anakuja kwa bunge la Mwenye Jacaranda. Na mimi nikiona wekuja hapa, hiyo ndio Kenya tulikuwa tunataka, hiyo ndio Singapore. Kwa sababu sasa hii Wekuyu wanasumbua na kaji huko Mudhuru. Yeye ako hapa anapiga siasa. Hiyo ndio Singapore tulikuwa tunataka. Mimi sasa hii nafurahia Mr. Speaker, kama naweza piga siasa hapa na nasikia hapo nyuma aterere aterere nakuweka mtu. Kenya iko sawa Mr. Speaker. Kwa sababu Mr. Speaker, hii shida yote ni yao. Hao mapresident wote wenye wamekuwa wakitusumbua, hao ndio walichagua. Kibaki ni wakina nani walichagua? Watu wa koti kubwa. Uhuru Kenyatta nani alichagua? Koti kubwa. Huyu Ruto nani amechagua? Koti kubwa. Alafu saa hii umbwa yao inawauma, wanatuambia ati lazima tuwatolee hiyo umbwa. My friend, sisi si lazima tutoe Ruto. Kosa hiyo kubwa yenye Ruto ametufanyia, mimi sijaona kosa ya kutoa Ruto, kwa sababu pesa ya Mkikuyu sasa hii Kikuyu anachuna majani chai, anauza gandamia, ushuru yake inalala Nyanza. Nimesikia sasa hii mtu anasema hapa ati Ruto anakuta ati pesa yetu inaibiwa na serikali. Spika, huyo mwenye ameongea hapa ati pesa yao inaibiwa. Ukimwangalia kuna pesa ya kuibiwa. Hata ya leo iko. Namalizia Spika, wacha.
Kero joga sasa niki sana.
Haya, order, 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 order.
Alafu Kaguru neno gigi. Eh? Kaguru neno gigi.
Wakati bunge ilianza, niliwaambia hii bunge tuko na matanga ambayo tunaendelea kuchanga, na nikawaambia ya kwamba tunamaliza hii wiki. Wenye mlikuwa hapo, tulisema ya kwamba wakati bunge inaendelea tutafanya warawara kidogo. Wakati Songa Songa anangoja kuongea hapa, nataka mtu mmoja aanzie hapa akienda huku nini Ruto, how are you? Simama. Toa kofia yako, anza kutoa 10, 20, 50, tusaidiane tu boost hiyo maneno.
Huyo mzee Kiara itafanya watu walale njaa.
Haya, namba ya M-Pesa.
Anza na yake. Anza na yake. Mr. Speaker.
Wewe tulia, tulia, tulia. Wewe tunaongea naye. Nataka utaongea tu.
Sawa.
Wewe Ruto, wewe unaanzia kuongea. Mwingine tusaidie, tusaidie. Wewe anzia hapo ukienda huko. Weka pata 10, 20, 50 namba ya M-Pesa bana.
Sawa.
Bado.
Ukienda huko ngoja kwanza na nini? Namba ya M-Pesa.
Watu wanigo igo to.
Namba ya M-Pesa. Ni peana namba yako. Wewe tuko na wewe nani? Kuja peana namba yako.
Namba yangu imejaa.
Weka tu namba ya M-Pesa bwana, weke.
Namba yangu imejaa. Sitaki mambo ya pesa ya sasa hivi. Ushike.
Namba. Tusoma namba yako bwana, mko huko kweli.
Beti
Chukua hiyo namba.
Hebu sio chini.
Sorry, nani? Wewe anzia hapo ukienda huko. Ufanye haraka haraka utaongea next after ke. After Songa Songa ni wewe.
Niongee.
Anzia hapo ukienda pole pole tu akiendelea kuongea tukichukua hiyo pesa pole pole.
Sawa. Nimeshukuru.